Sasa leo ndio nimejua mbona music ya Kenya huwanga haiendi mbali. It is because the enemy is always close to us. So after a long time, after miaka mingi sana ya watu kutamani kuona ngoma ya Willypaul na Bahati, leo wamedrop ngoma, na hiyo ni kitu nimependa sana. Hawa sasa wame make efforts. Ukiangalia hizo video quality wametoa ni bana, unaweza angalia hapo uone hapa wasee walitumia do, hapa watu walitumia do na unajua vile hawa wasee wamekaa miaka mingi, kuna ile pressure mafans wanataka kutoa ngoma, alafu at the long last wametoa ngoma. Then mtu wa kwanza kusikia negative comment yake ni jamaa anaitwa Vince on the Beat. Vince on the Beat sijui kama ni msanii ama ni producer, but wanga anafanya zote. Wanga ana produce ngoma na pia ni msanii. Vince on the Beat yeye personally, hata mimi sijai download ngoma yake. Vince on the Beat vitu anaimbanga hata ni kitu mimi nikipata naye hata sitakangi kusikia. But yeye ni wa kwanza kimbelembele hapa kutrash ngoma za Willypaul na Bahati. Anapata wapi audacity? Sahi hao ni wasanii wetu wa Kenya wamejitokezea, wameimba kitu. Yes, hakuna mtu hutoanga kitu perfect. Hata wewe Vince on the Beat ngoma zako hazikuwa perfect. Sijaipenda, wanga zinaonja tu takataka. Lakini hujaiona ati nimekuja nikafungua kamera naanza kutrash ngoma yako because I know you are still in the journey, you are still learning. You are still learning na maybe in the future utakuwa msanii bora. Wewe Willypaul na nani wametoa ngoma, umekuja hapo unaanza kutusi Willypaul. Wewe ni tusiseme mambo usanii, wewe ni producer. How can you feel umerekodia msanii ngoma? Ngoma ndio itoke studio na maanisha pia producer amependa hiyo ngoma, wasanii wamependa hiyo ngoma. Uproduce kama mtu kama Khaligraph ngoma, alafu usikie watu wana trash hiyo ngoma. Kama vile Sabato Sabato alikutrash mpaka usiku mwingine ukakuwa na hasira ukarekod video. Ulisikia aje? Then you are the same kind of a person unakuja hapa sasa kutroll ngoma ya Willypaul na Bahati. Hiyo ni upuzi nyei mwaka tai kuona. If you cannot support Kenyan music, just stay on your lane. Wenda support watu unapenda ama support music career yako. Your music career has more much to do. Uko na kazi mingi sana ya kufanyia your music career than kuongelea ngoma za watu wengine. We as Kenyan tuna try sana, we are trying our best. Hata mimi nakuwa msee wa hip hop, but nikiona Bahati ametoa ngoma, Willypaul, naenda kumsupport tu manze, nione wasanii wetu wakienda far. Wewe kama producer, imagine of all the people, wewe kama producer unakuja online kutroll ngoma za Kenya, na wewe una producer wa Kenya, unataka music ya Kenya iende wapi? Man, you need to behave. You need to behave. Wewe na hizo ngoma mnarekodia nango na kina King Kaka, hizo ngoma hata hakuna pale zinaenda. Lakini unakuwa kimbelembele hapa. Man, you need to grow. Vince on the Beat, you need to grow tafadhali.